Nisikilize kwa makini sana. Unahitaji kuwa mtu katili ili kuweza kufanikiwa. Ama kwa lugha rahisi, watu wazuri huwa hawafanikiwi. Watu makatili, watu wenye roho ngumu ndio wanaofanikiwa. Mafanikio wameandikiwa watu wenye roho ngumu. Sasa kwa malengo yako ambayo umeyaweka, utahitaji kuvaa ngozi ngumu, utahitaji kuvaa nira, uwe mtu jadidi kweli ambaye anaweza kufikia malengo yako. Na hapa tunataka tukutengeneze uwe mtu mgumu kweli, kwa sababu ukiwa mwepesi mwepesi kama jinsi ulivyo, mafanikio hawajaandikiwa watu wazuri. Mafanikio wameandikiwa watu wenye roho ngumu, makatili, ambao wanaweza kupambana na maisha, kwa sababu survival for the fittest. Sio kama msomaji unaelewa vizuri, watu wenye roho ngumu ndio wanaweza kusurvive, na watu wengi wenye roho nyepesi nyepesi, watu wazuri wazuri huwa hawatoboi, ngumu sana. Kwenye video hii ndiyo malengo yetu, kukuonyesha picha namna ambavyo watu wazuri hakuna mahali huwa wanaenda, kwa sababu mafanikio ni ya watu wenye roho ngumu. Sasa unakuta mtu pambani afanye vitu, kisha kwenda kwa waganga wa kienyeji, kisha kwenda kwa manabii kuombewa, kushinda TikTok kule kwa makocha ambao wanakuambia manifestation. Manifestation ambayo unaitaka ni ya kulala asubuhi unajisemesha sio maneno na unuizia maneno kwamba asubuhi utaamka na milioni. My friend, wewe ni mchawi ambaye huja graduate, ni mchawi ambaye huendi kuanga usiku. Yaani ulale asubuhi, ulale usiku, unanuiza maneno kwamba asubuhi utaamka na milioni. Wewe ni mwanga kabisa, ni mwanga. Ni shida tu kwamba hauendi kuanga usiku. Lakini huna tofauti na wachawi wengine. Manifestation haipo sehemu yoyote ile tofauti na kuweka mipango na kuitekeleza. Sasa kwenye video hii mimi nataka kufanya kazi kubwa moja. Nataka nikuonyeshe kwa nini watu wazuri hawafanikiwi. Alafu namba mbili sasa nikuonyeshe namna sahihi ya kuweza kujibadilisha kuwa mtu mwenye roho ngumu ambaye anaweza kupambania maisha, akapambania future yako na kuweza kubadilisha maisha yako. Sasa kama huwezi kutenga muda kidogo kutizama video hii mwanzo mpaka mwisho, utakuwa tu ni mtu mwenye roho nyepesi nyepesi, kwa sababu watu wenye roho ngumu lazima hii video waweke full screen, achukue kalamu na pepa kwa ajili ya kuweka vitu pembeni, kwa sababu mafanikio ni ya wenye roho ngumu, na roho ngumu ni pamoja na kuchukua maamuzi kama hayo na kuwa focused. Sasa kuwa mtu mzuri ni kama kuwa mtu ambaye anafuata kila kitu anachoambiwa. Fanya hiki, umeenda. Twende kwenye sherehe, umeenda. Twende kwenye mpira, upo. Eti mtu anakupigia simu, mwanangu wewe, twende kitaa, ushaibuka. Ai, inawezekanaje? Hawa ndio watu wenye roho nzuri. Ndio maana nakwambia hawa hawawezi kufanikiwa. Na naomba nieleweke vizuri, naposema roho ngumu, napozungumzia ukatili, sizungumzii kuwa na roho mbaya, kutesa watu, kupiga watu huko mtaani, unaonea watu. No, sicho nachomaanisha. Nachomaanisha zaidi hapa ni kujifunza tabia, haiba na vitu ambavyo ni vizito kimaamuzi, ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuwa mtu jasiri na mtu mpambanaji kwenye maisha yako. Sasa pengine utakuwa unajiuliza, huyu mtu mwenye roho nzuri ama mtu ambaye mzuri mzuri ambaye hawezi kufanikiwa anakuwaje? Na hizi hapa ndizo sifa za watu wenye roho nzuri nzuri ambao kutoboa ni ngumu kwa kweli. Kutoboa haiwezekani kwa sababu maisha yanataka watu makatili, watu wenye roho ngumu. Sasa hufanikiwi kwa sababu wewe ni nice guy. Sasa nice guy huwa inatumika zaidi kwa wanaume ambao wanajipendekeza pendekeza kwa wanawake. Mtu mwanamke utasema hivi umeshafa, mwanamke sasa ni neno ambalo linatumika zaidi kwa wanaume wa aina hiyo ambao wanajipendekeza kwa wanawake. Lakini pia kwenye maisha na uhalisia kuna ma nice guy wengi ambao wewe hauna priorities zako, hauna vitu vya kipaumbele kwenye kazi zako za kila siku. Sikio liko nje linasubiria simu liende likafanya vitu vya watu. You are just a nice guy ambaye utakuwa upo kwa ajili ya kuplease watu wengine na sio vitu ambavyo unavifanya. Wewe ni mtu mzuri, huwezi kutoboa, baki na uzuri wako. Wewe ni mtu mzuri ambaye hupendi kujitesa, huwezi kufanya zaidi ya kile ambacho unatakiwa kufanya. Ukijiwekea kusoma kurasa 40 kwa siku, ukifanya 20 unaona umepambana. Yaani akili iko soft soft tu, yaani very soft. Hufanyi zaidi ya pale ambapo unatakiwa kufanya. Wewe ni mtu mzuri sana. Endelea kuwa mtu mzuri kwa sababu roho ngumu ndiyo ya watu ambao wameandikiwa mafanikio. Mtu mwenye roho nzuri anapenda sana kuridhisha watu. Uko tayari usilipe bili zako, lakini umchangie mtu mwingine. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani kuna wakati huwa Wakati nilikuwa na mimi na hizo roho, nilikuwa yani unaweza kuwa na budget fulani, wewe mwenyewe una shida kabisa ya hicho kitu, lakini kwa sababu upo kwenye magrupu mengi huko ya watu umesoma nao, si imekuwa kwaje? Sasa ukitokea mchango basi unaanza kudebate, sasa hii nifanye kwa ajili ya familia yangu ama nichangie huku ili nisione aibu. Wewe ni mtu mzuri sana, huwezi kufanikiwa. Yaani kama upo kwenye hizo debate huwezi kufanikiwa. Kuna vitu vingine ambavyo ni no brainer. Tuchukulie kwenye account sasa hivi una milioni 3 kwenye emergency fund, una milioni 3 umeweka pale imetulia. Mama yako ana changamoto kijijini, eh? Ama mtoto wako ana changamoto fulani. Kwenye magrupu huku kwenye michango, sio kazini, sijui mliosoma pamoja nako kuna jambo linahitaji fedha ile ile ambayo inahitajika kwenye familia yako. Sasa hapo wewe tupo na debate. Sasa hapa nianze na huku kwenye grupu atanisema sana nikichelewa, ngoja tu nimsubirishe mama ama nimsubirie hii ya kwangu ya mtoto kwa sababu inanihusu mimi, ngoja nisubirie ni huku kwenye grupu huku ngoja nichangie kwa sababu hawa jamaa wanaweza kusema ama wataniona kama nimefulia sana. Wewe uweze kufanikiwa wewe. Uweze kufanikiwa. Ngumu sana kwa sababu watu wanaofanikiwa ni watu wenye roho ngumu. Kama unapenda kuridhisha watu, anza kufanyia hicho kitu kwa sababu maskini ndivyo wanavyowaza. Watu wenye akili ya fukara ndivyo wanavyowaza, kufurahisha watu kuliko vitu vya msingi kwao. Roho yako ni nyepesi sana. Ndio maana tunasema mafanikio yanahitaji mtu katili katili kidogo, mtu mwenye roho ngumu fulani hivi. Sasa if you want to be one of them, lazima utizame video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mwisho tutaenda kueleza sasa unakuwaje na roho ngumu. Kujipendekeza, tumeshazungumza sema mengi sana, lakini kujipendekeza ni moja ya dalili ya watu wengine wenye roho nyepesi. Sasa hivi kuna kananika uchawa, machawa serikalini wapi, yani kila mtu anatamani kujipendekeza pendekeza kila sehemu yote ile ili tu aonekane ni mtu mzuri fulani hivi, na ndio uzuri wenyewe. Na ndio maana nakwambia mafanikio sio watu wenye roho nyepesi. Tabia ya kujipendekeza pendekeza ni tabia ya kusahau kufanya mambo ambayo ni ya kipaumbele kwenye maisha yako. Point ni kuhakikisha priority inakuwa mambo yanayokusaidia wewe kuweza kugrow as a person, kuimprove brand yako, kukua biashara yako kwenda mbele. Haya mambo ya kujipendekeza pendekeza ni mambo ya watu wenye roho nyepesi. Kwa hiyo nimezungumza vitu vingi sana, lakini kwa kumalizia tu kwenye ili eneo la watu ambao wana roho nyepesi na kwa nini hawawezi kutoboa, ni kwa sababu wanapenda sana kufurahisha macho ya watu, kuonekana wanafanya vizuri ili watu wafurahi. Yani people pleaser, yani wanataka watu wafurahie furahie kuhusiana na wewe. Amna, maisha ni roho ngumu, roho ngumu sana. Wewe utafuta watu ambao wanafanikiwa, uangalie. Sio people pleaser. Hakuna mtu ambaye anapenda kufurahisha watu wengine anaweza kufanikiwa. Ndio maana nakwambia mafanikio wameandikiwa makatili, wenye roho ngumu, mabahili wa pesa, muda na energy. Roho ngumu, unawekeza vitu vyako kwenye vitu vinavyokuletea thamani kwenye maisha yako, na sio kufurahisha furahisha watu tu. Mtu wewe unasoma kitabu, mtu anakupigia, mwanangu twende tukaangalie mpira, unakurupuka unaenda. Kuna marathon tasibu, kwa mfano kuna marathon sijui wapi huko, mwanangu twende marathon. Ulikuwa na ratiba labda ya kuattend clients na nini, umeshaenda kwenye marathon. Mwanangu twende Dodoma, ushakimbia. Yaani unataka kufanya kuridhisha watu, karoka umaskini yako. Sasa usipokuwa makini huwezi kutoka hapa. Kwa uhakika usipokuwa makini huwezi kutoka, kwa sababu tumesema mafanikio wameandikiwa watu wenye roho ngumu. Roho ngumu, eh? Na mimi nilikuwa nasema makatili. Lazima uwe katili bwana. Kwenye maisha lazima uwe katili. Na unakuwa katili kwa namna gani? Namba moja, kutokufanya mambo ambayo jamii inataka uyafanye. Huo ndio katili namba moja ambao unatakiwa kwanza kufanya. Nenda shule, soma sana, pambana, faulu vizuri, pata vyeti, ajiriwa serikalini, ajiriwa binafsi, pambana kupandisha madaraja ili uende juu, staafu hivyo. Jamii ndio inataka hivyo. Jamii inataka ukiamka asubuhi, ule asubuhi na mapema, utumie fluoride, mchana mapema ule. Yaani jamii inataka kufanya vitu vingi. Ukipita kwenye njia zote ambazo jamii inataka kupita, wewe ni maskini wa kuandikiwa, kwa sababu hii dunia pyramid kadi inavyoshuka chini, umaskini ndivyo inavyoongezeka, na kadi pyramid inavyoenda juu, matajiri ndio wanazidi kwenda juu. Sasa wewe mwenyewe utaamua unataka kuwa kwenye level gani, chini ama juu, kwa sababu ndio maisha jinsi yalivyo. Kila mtu anaamua. Ukiamua kupita kwenye njia ya jamii, kile ambacho jamii inakwambia na wewe upite huko huko, roho nyepesi sana hiyo. Unahitaji kuwa katili. Umesoma ualimu, Lakini unapambana kwenda kufanya kitu kingine. Umesoma udaktari, unapambana kwenda kufanya kitu kingine. Umesoma sijui uhandisi, unapambana kwenda kufanya kitu kingine. As long as kitu unaamini kitakubadilisha na kukuletea tija kubwa, unakuwa katili, unaachana na kila kasumba, unaachana na baba anasemaje, unaachana na mama anasemaje, unaachana na jamii inasemaje. Sasa kwa sababu babako amesema ukasome ualimu, unaenda kusoma ualimu. Kwa sababu babako amesema uapply ajira sehemu fulani, una apply ajira ili umridhishe babako. Akili za kimaskini hizo huwezi kutoboa. Unahitaji ukatili. Mwanangu, sasa umemaliza chuo, unatakiwa uombe kazi ukaajiriwe kwenye ile shule. Ambia mshua, nakubali sana na nakubali sana umenisomesha, na shukuru Mungu na kila kitu, Mwenyezi Mungu akubariki sana, lakini hiyo kazi sitaenda kufanya. Kuna kitu ambacho cha maana naona nitakwenda kukifanya ambacho mimi naamini kitaleta tija kubwa sana. Huo ndio ukatili tunaohitaji sasa hivi. Sasa wewe kama unashikiwa akili mpaka ushamaliza chuo, aisee, yako ni karoho kwa maskini kabisa. Bila kubadilisha hiyo, ngumu sana kutoboa mwanangu. Hiyo namba moja. Namba mbili ni ubahiri. Ubahiri kwenye nini? Pesa, muda na energy. Makatili ambao wanaweza kuwa mabahiri kwenye muda, fedha na energy ndio watu wanaofanikiwa. Wewe kama umeshakuwa karibu na matajiri tajiri, angalia tu namna ambavyo wana protect muda wao, jinsi ambavyo kuwaona ni ngumu, jinsi ambavyo kuwapata kwenye simu ni ngumu, jinsi ambavyo fedha zao ni ngumu kuweza kuzipata. Mtu anaweza kudhani ana pesa nyingi sana, ni kweli anazo. Nenda kamuombe uone atakachokuambia, kwa sababu mtu kuwa na milioni 100 benki sio garantia yeye kukupa shilingi 100,000 wewe, hata kukukopesha, yani sio garantia. Na hiyo ndio roho ya matajiri, hiyo ndio roho ya matajiri. Ndio maana tunasema unahitaji kuwa katili kwenye maisha. Ili kufanikiwa unahitaji kuwa katili, unahitaji kuwa bahili. Pesa, muda wako na energy yako. Unaongea na nani? Unashinda na nani? Nani yupo kwenye kampani yako? Fedha zako zinaenda wapi? Huo ndio ubahili wenyewe tunaozungumzia hapa. Watu wanaofanikiwa ni makatili, na hivi vitu wanakuwa mabahili sana. Be one of them. Tofauti na hapo, ngumu sana mwanangu. Namba tatu, utakuwa mtu mwenye mafanikio kwa kujenga roho ngumu kwa kutojali maneno ya watu. Mtu anasema nini, ashinde huko yeye na familia yake. Kitu ambacho wewe ni cha maana kwako ni kufanya mambo ambayo yanaleta tija kwenye maisha yako, kujifunza vitu ambavyo vinaleta tija kwenye maisha yako. Wakati mwingine huwa ni ngumu sana hata kuanza kuuza ujuzi wako, kushare vitu mtandaoni, tunaogopa macho ya watu, watu ambao hawakulipii bills, watu ambao hawakusaidii kitu. Unajiuliza, unasema kwani aliyeturoga ni nani? Nani alisababisha tu na hizi roho za kimaskini? Eti unashindwa kutumia kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kuingiza kipato kwa sababu fulani atasema kitu gani? I say kwa roho hizi ni mfano. Ndio maana tunasema unahitaji kuwa na roho ngumu. Ukatili fulani hivi. Maneno ya watu washinde nayo huko. Tutafanya kazi as long as hatuvunji sheria za nchi, hatuharibii mtu amani yake, hatuharibii mtu ratiba yake. As long as kina tu improve na kuleta mafanikio kwenye maisha yetu, let's go do it. Maneno ya watu tuachie huko huko. Unakuwa na roho ngumu kiasi gani? Kujipenda wewe mwenyewe zaidi kuliko unavyompenda mwajiri wako. Amazing, eh? Kujipenda wewe mwenyewe na vile unavyofanya kuliko unavyompenda mwajiri wako. Huu ni ukatili ambao unatakiwa kwanza kujifunza. Fanya kazi yako kikamilifu kadri ambavyo umekubaliana na mwajiri wako. Muda mwingine wote wa ziada hakikisha unautumia vizuri kujiimprove 100%. Jim Rohn ni mtaalamu nguli kabisa huyu. Huwa anasema, ana msemo mmoja anasema, work harder on yourself than you do on your job. Fanya kazi kubwa zaidi kwenye mambo yako ya msingi kuliko unayofanya kazi kwenye ajira yako. Kwenye ajira huwa tunapita na kuendelea na mambo mengine. Wekeza nguvu nyingi sana kuwa mtu bora, haiba yako, ujuzi wako, vitu ambavyo vinakufanya uwe mtu wa thamani zaidi. Make sure unajipenda zaidi kuliko unavyompenda na kumthamini mwajiri wako. Itakusaidia sana. Na hivi ndivyo tunajenga roho ya kikatili, roho ngumu ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanikiwa na kufika level ambayo unataka kufika. Kwa hiyo kama umekuwa ukifuatilia vizuri, kwa lugha rahisi unaweza kusema mtu mwenye roho ngumu ni mtu ambaye hajali maneno ya watu, hajali mwajiri anasemaje, hajali nyumbani pale baba mama wanasemaje. Ni mtu ambaye anatumia akili yake kuweza kuangalia mambo ambayo Ni ya maana na ni ya msingi kwenye maendeleo yake binafsi na kuyapa focus kuliko jamii inasemaje. Hiyo ndio roho ngumu. Kutumia vizuri muda wako, fedha zako, energy yako kwa ajili ya kuwa mtu bora zaidi kuliko jana, na sio focus na vitu ambavyo havikuletea thamani, vitu ambavyo actually ni vitu kwa ajili ya kuridhisha watu wengine ama kujipendekeza na uonekane ni mtu wa maana. Hivi ndivyo tunavyomtengeneza mtu mwenye roho ngumu, mwenye roho ya ukatili ambaye ataenda kutoboa kwenye mwaka huu na kuendelea.